Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa siku ya juzi ilikuwa ikiweza kuendelea, ambapo mchezo wa awali kabisa uliweza kushuhudia watani wa wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia klabu ya Young African waliweza kuingia uwanjani. Hapa nazungumzia kwenye dabi ya Dar es Salaam akiweza kuwakutanisha Yanga pamoja na Azam FC, mchezo ambao uliweza kupigwa majira ya saa 1 na kuweza kukamilika, ambapo Azam FC aliweza kuchezea kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa klabu ya Young African. Bao pekee la Fiston Mayele pamoja na Jezi Moloko likaweza kuwaandikia pointi 3. Hapa nazungumzia klabu ya Young African. Sasa kwa siku ya jana kulikuwepo na mchezo mwingine wekundu Msimbazi kwa raundi nyingine ya 4 wakiweza kuingia uwanjani pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa wakiweza kuwa karibisha, hapa nazungumzia wagosi wa kaya kutoka kule jijini Tanga. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo kuweza kukamilika kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kutoa sare ya 0-0, huku mchezo ukiweza kugubikwa na sintofahamu nyingi za kiutovu wa nidhamu, ambapo nazungumzia Coastal Union waliweza kupewa kadi nyekundu na klabu ya Simba ikaweza kupewa kadi nyekundu baada ya Inonga kuweza kumpiga kichwa mchezaji wa Coastal Union na mwamuzi kuweza kumuamuru kwamba ameshindwa kuendelea na mchezo aende akapumzike kwenye vyumba. Sasa na kusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ya mwisho ambaye anashika nafasi ya 16 mpaka nafasi ya kwanza. Utatizama na kuweza kutambua kila mtu na nafasi yake. Kwa kwanza, nafasi ya 16 inashikwa na Tanzania Prison akiwa na alama 1. Nafasi ya 15 inashikwa na Kinondoni yani KMC akiwa na alama 2. Nafasi ya 14 inashikwa na Mtibwa Sugar akiwa na alama 2, na nafasi ya 13 inashikwa na Geita Gold akiwa na alama 2. Coastal Union anashika nafasi ya 12 akiwa na alama zake 3. Twende kutizama kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya kwanza, nani ameweza kuingia katika top 5 ya msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa nafasi ya 5 anashika Kagera Sugar akiwa na alama 8. Nafasi ya 4 anashika Simba Sport Club akiwa ana alama 8, akiwa amecheza michezo minne, akiwa ameshinda michezo miwili, alafu akiwa ametoa sare michezo miwili. Kwa hiyo anashika nafasi ile ile na amebaki pale pale nafasi iliyokuwepo. Huku Tanzania, Polisi Tanzania yeye ana alama 9, huku Dodoma Jiji ana alama 10, na klabu ya Young African yeye ana alama 12 ambazo yuko nazo mpaka sasa hivi akiwa amecheza michezo minne. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, unafikiri aliyeshika nafasi ya kwanza atamaliza Ligi Kuu Tanzania Bara ameshika nafasi hiyo?